CCM kimewatahadharisha vijana hapa nchini kuwa makini na kujiepusha na tabia ya kujiandikisha zaidi ya mara moja katika zoezi la kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, zoezi linaloendelea hivi sasa katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Akizungumza katika mkutano wa hadhara katika mji wa Bunazi, wilaya Misenyi, mkoani Kagera, katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye amesema kauli hiyo imetokana na wimbi kubwa la baadhi ya vijana zaidi ya 100 kubainika kujiandikisha zaidi ya mara moja, jambo ambalo ni kosa la jinai. Mwandishi wetu Grayson Kakuru ameandaa taarifa zaidi.
Nyingine ya ziara ya Chama cha Mapinduzi mkoani Kagera ikiongozwa na Katibu Mkuu Abdulrahman Kinana ilianza kwa kutembelea mradi mkubwa wa maji katika kijiji cha Rukurungo wilayani Misenyi, mradi ambao unawapa matumaini mapya ya kupata maji wananchi na kuondokana na adha ya kutumia maji yasiyo safi na salama. Katibu Mkuu Kinana akasema hiyo ni ilani tosha ya chama chake.
Na hiyo ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi ya kutoa huduma ya maji kwa wananchi. Sasa ninachowaomba, mjitahidi mtunze haya maji, kwa sababu maji haya yamegharimu fedha nyingi na wananchi wote wanategemea mradi huu.
Hata hivyo, akiwa katika vijiji vya Bwanja pamoja na Mtukula, Kinana akawahakikishia wananchi wa maeneo hayo kuzungumza na mamlaka husika ili kutatua migogoro ya ardhi ambayo imekuwa sugu na kusababisha mtafaruku mkubwa baina ya wananchi na halmashauri ya wilaya ya Misenyi. Lakini kwa upande wake, katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye yeye akawashauri vijana kuwa makini na watu wanaowadanganya ili kujiandikisha zaidi ya mara moja katika daftari la kudumu la wapiga kura,
Sasa ni vizuri tukawa makini, wanatudanganya. Kama ni waungwana wangeanza kuandikisha watoto wao zaidi ya mara moja. Hawaandikishi watoto wao, wanadanganya vijana wetu wajiandikishe zaidi ya mara moja. Si sawasawa, hawakutakii mema.
kwani huo ni mtego na adhabu yake ni kwenda jela.
Ni vizuri vijana mkajiepusha na mtego wa kujiandikisha zaidi ya mara moja. Wako watu wanafanya mzaha, wanafanya tu, anakwenda anajaribu, anaandikisha leo, anahama kituo, anakwenda anaandikisha kesho yake. Swala la msingi, hili ni kosa la jinai. Ukikamatwa utafungwa, sheria haitakusamehe. Kwa hiyo wale wanaofanya mzaha, mzaha huo utaishia jela.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Misenyi.